25. Sikiliza Tomaso alichokuwa amesema, alikuwa amesema hivi, 25 alikuwa anasema hivi. Basi wanafunzi wengine wakamwambia Tomaso, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Sasa Yesu anakuja anamkemea, anasema wewe umenikiri Bwana wangu na Mungu wangu. Ni kwa sababu umeona. Kwa sababu wewe unataka kuamini kwa kuona, kwa miujiza, vitu vya macho. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na ni kusikia neno la Mungu. Tomaso alitaka kuliona. Leo hii watu wanataka waone Yesu kwa miujiza, amewaponya, amewafanyia hivi hivi na hivi. Hapana. Yesu anasema wenye heri ni wale wanaosadiki, wanaoamini bila kuona. Leo makanisa mengi yanaanguka katika kipengele hiki. Ni kikwazo kwao. Turudi kushoto tusome leo tutasoma Yohana sana. Yohana 14. Yohana 14 8 mpaka 10. Anasema hivi. Yohana 14 8 anasema hivi. Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote. Wewe usinijue Filipo? Alioniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hata tukiishia hapa. Yaani watu walikuwa wanataka Yesu aje na baba yake amweke pale. Ndio Mungu huyu. Na akina Filipo hao ni mitume. Hao ni watu wako karibu na Yesu kabisa. Na labda ndio sababu Filipo hakuandika injili hata moja. Nenda kakae, nenda kakae. Eh? Anasema, yani mnashindwaje kusadiki? Yaani Yesu alichokuwa anataka, alitaka watu waliomuona wasadiki kwamba wamemuona Baba, anasema kwa sababu mimi na Baba ni kitu kimoja. Lakini leo hii watu wakisikia habari za Yesu wanaona sio Mungu, hana chochote, hana nini, wanaanguka katika kwazo walioanguka Filipo. Hapana. Sisi tunaamini kwamba tumemwona Mungu Baba kwa sababu tumeliona neno la Yesu. Anasema hapo mwanzo kulikuwepo Mungu, naye Mungu alikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu. Hili neno la Mungu lenyewe linatosha kutuaminisha habari za Yesu na za Mungu peke yake. Lakini watu siku hizi unasikia kwamba njooni kanisani tutafanya muujiza mkamuone Yesu. Kuna wengine anasema anaenda anamuona, si wamemwona amevaa gauni, si amefanya vitu gani, alikuwa amepanda juu, eti wanataka kumuona Yesu katika macho. Yeye anasema aliyeniona mimi ameona Baba. Anasema aliyesikia neno langu na kuliamini ameniona mimi. Kosa ni kutaka kutumia haya macho. Imani haiji kwa jinsi ya kuona, imani inakuja kwa jinsi ya kusikia na ni kusikia neno la Mungu. Watu wasiotaka kusikia neno la Mungu hawawezi wakamjua Mungu. Kwa sababu wanataka wamuone. Watengenezewe miujiza ya nini na nini, sijui waone moshi mweupe si vitu gani. Hapana, inakuja kwa kusikia neno la Mungu.